Malaika mkubwa anayeongoza wenzake na yeye kakosea. Paka wengine wale waliosoma kitabu cha Mwanzo wanasema kuna malaika wakatembelea, si wakatembelea wakaona binti za wanadamu, sio wakafanyaje, alafu wakatembelea. Kwa hiyo nikasema hata malaika wanakosea. Hasa sembuse binadamu hawa wanaokula mihogo, mahindi ya kuchoma, wenye hawa. Alafu wewe unasema unatafuta binti asiye na matatizo, asiye na kasoro. Nikasema kaombe fomu uwe padri. Usubirie tu watu kwenye kitubio, wakishatubu kakae ofisini. Lakini hawa viumbe hawa wana mapungufu yake. Kwa hiyo nilichotaka kusema, huyu mtu alikuwa na ndoto. Kila mmoja kabla hajaingia kwenye mahusiano ana ndoto, ana mtu. Kuna somo moja nalifundishaga linasema kula faida kabla ya faida. Yaani mtu anaanza kula faida ya ndoa kabla hajaingia kwenye ndoa. Ndio maana mtu anakuwa na msukumo wa nguvu. Ndio maana angalia sasa hivi tunapishana. Walio kwenye ndoa wanatafuta madirisha ya kutokea, maana huku mlangoni kumeshafungwa na wachungaji. Walichosema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo hawezi kutokea pale mlangoni. Watu wote watasema unaenda wapi? Walisha kufunga nani humo ndani. Walishapiga misumari, alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo, mpaka kifo ngo. Hasa kutokea mlangoni ni ngumu. Kwa hiyo wanatafuta madirisha ya kutokea. Halafu walio nje wanatafuta kuingia ndani. Yaani wale ambao bado hawajapata wachumba, hawajaolewa, wanaomba. Hata wakati tunaomba hapa kuna watu walikuwa wanasema, Baba, namhitaji wa kwangu, namuona katika ulimwengu wa roho amevaa suruali na suti, namuona amevaa sketi na blausi. Yesu, mlete wa kwangu. Shetani amemshikilia mahali, anaomba kwa sababu ameanza kuishi kwenye hiyo ndoto. Kwa mtu anaanza kula faida kabla ya faida. Ndio maana kijana wakati huo anatafuta usiku na mchana mpate huyu wa kufanana naye. Anasema, Bwana ukinipa moyo wangu utakuwa na amani. Anaomba usiku na mchana, anafunga, ana na nini, anatafuta huyo wa ndoto zake. Kwa hiyo anaanza kula faida kabla ya faida. Ndio namsikia kijana anaongea peke yake, anasema nikioa atakuwa ananifulia nguo, nikioa na kutoa nguo zimenyosha, nikioa na kuta chakula kiko hapo, nikioa, yaani nikioa. Anaanza kula faida. Siku akirudi nyumbani anamuuliza mama chakula, wanamwambia bado. Mimi ndio maana nawaza kuoa hivyo hivyo, ndio maana wa kwake hakichelewi. Aliye kwenye kichwa chake hakichelewi, kipo kwenye hotpot wakati wote. Wa kwake hana shida. Uliwahi kuona mpaka mtoto anawakosoa wazazi wake? Anasema mama, ulikosea kuchagua. Umeolewa na mwanaume alikujali, alifanya nini? Maana binti ameolewa na mwanaume mzuri kwenye mawazo. Mwanaume hampigi, mwanaume hamkemei, mwanaume wanatoka wote out, mwanaume yani ana mume paka wakati mwingine unashinda, unaelewa. Hakaka binti kanatembea barabarani kwa mikogo, miondoko, kucheka kwake, kila kitu. Kumbe kichwani ana mwanaume hana shida, hana tabu kwenye kichwa chake. Unajiuliza, huyu binti analingia nini huyu? Anakula kwa baba, analala kwa baba, nguo mpaka pewe, zingine anachukua za mama, kila kitu. Lakini anavyotembea kwa mikogo, kucheka, kila kitu, yani kama kashushwa kutoka mbinguni. Lakini kumbe ukipima kichwa chake kina mwanaume hana kasoro. Kina mwanaume hampigi, hamtukani, anamtoa out, anafanya nini, anampeleka shopping, anamtunza, anamkea. Siku akimwomba baba, naomba hela ya matumizi, baba yake anamwambia sina hela. Ndio maana mimi namuomba Mungu anipe wangu, anipe wangu. Maana wa kwake aliye kichwani akimuomba 2,000 anampa 10,000, akimuomba ngapi anampa elfu ngapi. Yaani wa kwake hana shida. Ndio maana kutaka binti harusi ikikaribia kanaomba ifungwe haraka. Yaani anasema yani kwetu tuko our marriage Itakuwa lini? Anasema next year. Oh, next year. Oh. Yaani naona nachelewa kuifikia ile, kufikia ile faida iliyokula. Mungu wangu. Anakuja kuingia sasa. Ndo anajiuliza, hai, hii ndo ndoa niko naikimbilia hii. Mpaka mwisho anafika mahali anasema hivi ni ya kwangu tu au? Kwa sababu bahati mbaya watu hawajaambiwa ukweli kuhusu ndoa. Watu wameambiwa mambo ya reception, hawajaambiwa vyumba vimekaeje. Wameona tu kwa nje. Na bahati mbaya watu wanaogopa, wanasema ukimwambia mtu ukweli huenda ukamkatisha tamaa. Lakini kumbe tulitakiwa tuwaandae watu kisaikolojia. Tuwaandae kwamba jambo unaloliendea funga buti, sio la lele mama. Nilisema hapa kwenye semina, kwa sababu unapanga kwenda kuishi na mtu aliyekulia mazingira tofauti na wewe mazingira tofauti. Niliwahi kuambia kuna malezi ya aina mbili. Kuna yale ya JKT, yani yale ya kijeshi. Huku mnasemaje lile jeshi? Yes. Ya wale ndugu zangu wale. Kuna malezi yale ya kijeshi jeshi. Naposema kijeshi sio kwamba kwenda jeshini, hapana. Lakini familia inakulia mazingira kama ya kijeshi. Yaani mule ndani mule ni hai, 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 hai. Yaani hata mtoto kusema leta chumvi na kofi juu, pa, leta chumvi. Yaani mtoto kumwambia amka kwenda shule na makofi, kwa shule, pale. Kitoto kinaenda bafuni kimefinywa masikio, kinatoka huko mpaka mama anakishika masikio anasema wewe ukipoteza madaftari. Alafu watoto wa majirani wanashangaa wanasema baba yako mkali. Anasema baba. Kwa nini? Tulimuona akikufanyia hivyo. Anasema hamna, mbona Dingi hana noma, hana shida. Yaani alikuwa ananiambia ni take care madaftari, Dingi hana shida. Yaani yale malezi wameyazoea.